Leo katika nchi zetu nyingi sana zahukumiwa kwa isiyo kwa sheria ya Allah azza wa jalla. Watu wanahukumu katika katiba zao. Sasa mtu akasema kuwa katiba yangu ya nchi yetu ni bora na ni nzuri kuliko mafundisho ya Mtume sala sallam, kuliko hukumu ya Mtume sala sallam, huyu atakuwa ashatoka katika Uislamu. Fakullu man i'taqada, kila atakayeamini annahu yajuzu alhukmu bighairi shari'ati llah fi almuamalat, akawa anaamini kuwa inafaa kuhukumiwa kwa isiyo kwa sheria ya Allah katika mambo ya muamalat, katika mambo ya kuuziana na kununua, katika mambo ya kuoana na mengineo, au alhudud, au katika mambo ya hudud. Mwizi akiiba kuna hukumu fulani, mtu akizini kuna hukumu fulani, au ghairihima, ama isiyokuwa hizi mbili. Wa in lam ya'taqid anna dhalika afdal, hata kama hajaamini kuwa hili jambo ni bora min hukmi sharia, kutokana na hukumu ya sheria, li'annahu yakunu bidhalika kad istabaha ma harama Allah ijmaa, itakuwa huyu amehalalisha yale Allah aliyoharamisha. Faqad naqadha la ilaha illa Allah, huyu itakuwa la ilaha illa Allah yake ashaichangua, ashaiharibu. Waman raa anna infadha hukmi llahi fi qat'i yadi sariq, na mtu ambaye atakayeamini akaona kutekeleza katika hukumu ya Allah katika kukata kwa mkono aliyeiba, au rajmi zani almuhsan, au kumpiga mawe yule mwanamume au mwanamke aliyeolewa kaingia katika ndoa, hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. La yunasibu al-asl al-hadir, akasema la yunasibu al-asl al-hadir, akasema kwa hailingani na zama zetu. Tuseme akajitokeza watu wakasema kweli huyu ameiba, hukumu yake ni kukata mkono, kweli huyu amezini, hukumu yake ni kuuawa, lakini kulingamana na zama zetu haiendani. Watu wakapinga. Faqad naqada la ilaha illa Allah, hawa vile vile itakuwa ameichangua maana la ilaha illa Allah.